Hey, my G. Apologize for this one. This disrespectful is childish. Kwa sababu mimi siwezi kuja hapa nikumwagie tu maji bro. Ile inakuanga, unajua kuna ile kumwaga maji ile ya birthday, lakini kuna ile ya useless takataka, kuna ile ya madharau. Wanacheka. Sasa kuna watu
Hilo ndio lilikuwa jibu la Oga Obinna kuhusiana na yeye kuondokea interview ya Dr. Ofweneke kwenye TV47. Je, unahisi pengine umeweza kumwelewa zaidi ama bado una zile hatihati kuhusiana na pengine Oga Obinna kujifanya kwamba yeye tayari ashakuwa mkubwa kwenye industry, kwa hiyo pengine anawadharau mapresenters wengine, ama pengine akiulizwa swali anajihisi kwamba hawezi kuwa mnyenyekevu akaweza kuwasikiza wengine na kuelewana nao, kwa sababu hizo ndio zimekuwa hisia za watu wengi kuhusiana na Oga Obinna kuweza kuondoka kwenye interview. Katikati ya interview, actually kama interview hazijaisha, Obinna ameondoka kwenye interview mbili sasa. Hadi sasa hivi pia Dr. Ofweneke hajaweza kuzungumzia swala hili, na kila mtu ana maoni yake kuhusiana na kile kilichotendeka. Kumwagia guest wako maji akija kwenye interview na feel ni haki? Italeta uhusiano gani kati ya media presenters na vile vile pia kama ni wasanii? Kwa mfano Oga Obinna ameenda kwenye hizi interviews kama msanii akiweza kuzungumzia wimbo wake ambao amefanya juzi na Steve K. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa Mideyah TV tunazungumzia yote, akitoka tunazungumzia, kwa sababu hilo ndio jukumu letu kuweza kuwaweka kwenye updates, kwenye trends ndani ya entertainment scene na vile vile current affairs ndani na nje ya nchi ya Kenya. Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.